DJ Joozey, kwanza karibu sana kwenye Clouds. Lakini pili, nataka tuongee kuhusiana na the album ambao ulikuwa unaifanyia kazi.
Asante sana.
Mimi naona kama ni muda mrefu sasa hivi unaifanyia kazi, na vipi kuhusiana na mpango wa promotion wa album hiyo, inatoka lini?
Oh yeah, kwanza umeniambia ni kwa nini nimechukua muda mrefu haijatoka. Haijachukua muda mrefu. Nimeanza kuongea kuwa nafanya album ni mwaka huu, nafikiri kama miezi mitatu minne iliyopita hapo nyuma. Ya mimi ni mtu ambaye wazungu wanasema huwa sipendi kulash vitu, yani huwa napenda kuchukua muda, kujifunza zaidi na kufanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kitu kizuri pia hakihitaji haraka, na huwezi kuchukua kitu tu ukakipeleka kwa watu kama wewe mwenyewe pia bado hujaona kabisa hichi kina ubora unaotakiwa. Ndio maana tunasikia kuna TBS, kazi yao ni kuthibitisha ubora. So mimi kwa sasa hivi najaribu kutengeneza kitu ambacho kikienda kwenye jamii itakipokea kwa uzuri na sitakuwa mimi mwenyewe itani disappoint. Unajua kunaweza ukafanya kitu lakini mwenyewe hujiamini, je, kitakuwa vizuri ama sio kizuri.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi wasanii wote wa Tanzania ni wakubwa, wote wote wanafanya vizuri na nyimbo zao zinafanya vizuri sana kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi mimi nikiachia nyimbo, je, nyimbo yangu inaenda kuchukua nafasi gani kwenye game? Na je, itaenda kuleta challenge gani kwenye game? Je, itaweza kwenda kutimiza kiu cha watu? Kwa mfano kama sasa hivi tu, mfano watu wametoka kusikia nyimbo za kina Mario kali nyingi sana zimetoka hapa za mapiano. Ukiacha hapo kuna nyimbo ya Jay Melody inafanya vizuri sana, na kuna nyimbo nyingi za Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri za wasanii wengi. Je, nyimbo yangu mimi natamani itapokuja ikiingia kwenye game ikashike namba 1 pale juu, ikakae pale top pale, na iweze kufanya vizuri, kuweza kukata kiu cha watu walichotoka kusikia. So itachukua muda sana, na albamu yangu inatoka mwakani mwezi wa 6 inshallah, Mwenyezi Mungu akisaidia, ama inaweza ikachukua tena muda. So yeah, sihitaji kwa yani sitaki kubahatisha, na ndio maana unaona wenzetu kama DJ Khaled alifanya promotion kwa muda mrefu, na kweli tumekuja kuona nyimbo zilivyotoka, kweli God did, nimefanya vizuri kwenye game, zimeshika chati kubwa sana, zimekuwa namba 1.
Unatutayarisha kabisa.
So natamani pia mziki wangu na mimi ukashika chati kubwa, sio tu za Tanzania, pia niuone mziki wa Bongo Flava. Ndio maana nasema Bongo Flava to the world, nione mziki wa Bongo Flava ukiwepo kwenye chati kubwa kubwa sana za hapa duniani. Ikiwezekana hata Mwenyezi Mungu akibariki, basi Billboard tuonekane pale.
Au si.
Ya ndo ndoto zangu kubwa ya, kwani wenzetu waweza na nini?
Acha sisi tushinde tuna nini?
Nigeria mziki wao Nigeria mziki wao umefika kwenye Billboard, yuko pale umekaa. So na mimi naamini kupitia mimi na Watanzania wenzangu kwa pamoja, tusipofanya vitu kwa haraka haraka, kwa kubahatisha, tunaweza kufika pale. Hakuna kinachoshindikana hapa duniani.
All right.
Yeah.
And how do you plan to promote your album? How do you plan to make money through your album?
No, kitu kizuri ndio kinaweza kukupa pesa. Kitu kizuri ndio kinaweza kufika mbali zaidi na kikakupa vitu vingi vizuri na kikakupa mafanikio makubwa. So kwangu mimi jibu langu itakuwa ni kuwa sasa hivi niko chini, nimekaa, nimetuliza kichwa, nimetulia, jaribu kutafuta madini ambayo nitakapoyapeleka sokoni nikienda kuyauza yatajileta majibu ya kila kitu na ambavyo vitu ambavyo watu wengine hawaja expect kuwepo. Kwa mfano Shade, mimi ni binadamu ambaye huwa nasema kila siku na watu wanaweza wasinielewe, lakini mimi najielewa na familia yangu na watu wangu wa karibu ambao wamenizunguka wanafahamu. Aisha Dai, mimi sasa hivi sijui niko wapi, ila najua tu niko tu hapa yani. Na bado naenda yani niko tu pale na naenda.
Uko tu hapa. Uko tu hapa.
So vitu vyangu mimi huwa nategemea viwe na, yani kila ninachokifanya huwa na expect kupata vikubwa zaidi. So inanichukua muda, ndio kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, lakini naamini muziki wa Bongo Flava taupeleka mbali, sio kupitia mimi tu, kupitia wasanii wote wa Tanzania. Yeah, hivyo. So kitu kizuri ndio kinaweza kuleta mafanikio yote mazuri na kikafikia watu wote wazuri, watu wote duniani.
Okay.
Yeah. Music inaongea. Kwa mfano muziki tu umenifanya mimi leo hii niko hapa, nilikuwa nakaaga wakati huo niko nyumbani Shinyanga, naenda kwenye TV za majirani namuona Shade kwenye TV.
Wewe.
Naona leo hii niko hapa naongea naye.
Wewe.
So music imefanya nimekutana na Shade, unaelewa, na nimefanya hivyo kwa sababu ya kupiga muziki mzuri wa wasanii wote ambao wametengeneza ngoma kali, watu wakanielewa, watu wakanipenda.
Wewe.
Leo hii nimekaa na Shade, inaonekana kwenye Clouds TV. So yeah, so Yeah, nafikiri mziki mzuri pia mimi utanipeleka mbali, siku moja nikae nionekane kwenye naziona naangalia tuzo za BET, Grammy.
Clouds E, baby. Mziki mzuri.
One day na mimi wananifanyia interview nikiwa kwenye red carpet afu Shade nikiwa naye. So ndio ndoto zangu kubwa, yeah.
Uniache mimi bye.
So ni mziki mzuri tu nafikiri ndio utatupeleka mbali zaidi, yeah.
Okay, ukiachana na mziki mzuri ni kwamba there was a time ulikuwa unapiga nyimbo za West Africa, nyimbo za nje sana on your gigs, yani uko bado nadhani ulikuwa unajitafuta mpaka kiasi fulani ama kipindi fulani ukaweza ukajipata na ukawa unapiga Bongo Flava kiasi kwamba sasa watu wakaanza kukuelewa zaidi.
Yeah.
Sio kwamba walikuwa hawakuelewi, but I think walikuwa wanahitaji wakusikie DJ ule mkali anapiga Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Na, I see, yani hata usiendelee. Ngoja nikujibu.
The transition na kibiashara ipoje kwenye ile baada ya kutranslate?
Iko hivi. Watu walikuwa wanielewi wakati nilipokuwa napiga muziki mingine, especially wa Tanzania wenzangu. Kuna kakikosi ka watu fulani ambao walikuwa wananielewa, ambao naweza nikasema ni watu fulani ambao unajua pia Tanzania kuna watu ambao kuna kitu watu wengi hawajui, kuna matabaka pia. Kuna baadhi ya watu ni wabongo lakini hawapendi kusikia Bongo Flava kabisa. Si unanielewa? Kuna watu ni wabongo lakini pia mziki wa nje hawaufagilii na sio mashabiki. Yaani ukipiga mziki wa nje wewe wamekukataa. So iko hivyo na ndio ipo hivyo na itaendelea kuwa hivyo kwa sababu ni mentality na utamaduni wetu ambao tumejijengea, hauwezi kubadilika, utakuwepo, ndio tabia zetu wa Tanzania. So wakati napiga huko maeneo yangu ya ushuani sana, kuna watu wengine walikuwa wanielewi. So nikasema hapana, haiwezekani tu hao wanielewe kwa sababu kama wameshaniamini, naamini pia watu wengine naweza nikawaaminisha, naweza nikafanya kitu kingine kikubwa zaidi ama nikafanya kitu ambacho wao wanakipenda. So nikaamua kuswitch kutoka ku mambo ya kizungu sana kuja kwenye vitu vya Kiswahili kwa sababu naamini Waswahili ndio watu wangu. Mimi ni Mswahili, mimi ni Mtanzania. So Watanzania milioni 50 wakinipenda milioni 30, basi dunia nzima itanifahamu, unaelewa?
Au sio?
So kilichonifanya mimi kuswitch na imenisaidia, kusema kweli imenisaidia. Nafikiri leo hii Jozi ambaye niko hapa napiga interview na Shade bila kujiongeza hivyo, nisingekuwa naongea naye. So imenisaidia, imeweza kunipa baadhi ya deal.
Na kibiashara, okay.
Yeah, nimepata deal nyingi, nimepata kuwepo kwenye matangazo makubwa kabisa ya platform kubwa za mziki hapa duniani kwa nikiongea Kiswahili, sidhani kama naruhusiwa kuzitaja hapa. Pia nimeweza kuonekana kwenye brandi kubwa sana za vinywaji vikubwa ambavyo vinajulikana dunia nzima. Umeona? So yani kumbe unajua unaweza kuwa umejifungia katika chumba ukijiona uko sahihi, kumbe hapana. Mimi ni Mtanzania, so inabidi niwe huru, niwe Mtanzania, nifunguke. So hata watu wanapokuja kuangalia brand ya Tanzania wanione mimi. Ni kama ile issue ya DJ Khaled, nimeweza kuonekana kwenye ile promotion ya album yake ya God Did. Pale niliongea Kiswahili tu na wao walikuwa, ningezidi kujifungia katika kichumba cha kusema naongea Kiingereza, ndio ninaweza, unajua wanasema Kiingereza ndio tiketi ya, unajua pia tuangalie tu kuwepo biashara ya muziki inatakiwa ujulikane international, dunia nzima.
You know what's up, wewe.
Hata pia msanii, hata sio msanii, unaweza kuwa unaimba Kiswahili lakini bado unaona wenzetu wa Nigeria anaimba Kinigeria lakini bado captions za Kiingereza, kwa sababu Kiingereza ndio lugha ya dunia. Sio ni vizuri kuitumia kwa sababu pia inakuconnect, inakukutanisha na watu wengi, na msanii yeyote dunia nzima, hata ambaye yuko Marekani anaamini akisafiri kuja Afrika ni kama amefanikiwa zaidi.
Au sio?
Yeah, kwa sababu tayari ameanza kwenda international. So hela ambayo analipa Marekani hawezi kulipwa akija Afrika, itakuwa mara mbili mara tatu.
Mara mbili ya
So msanii DJ wa Tanzania ama msanii wa Tanzania naamini wakinielewa labda Australia, kokote kule duniani, Belgium, kokote, ina mimi thamani yangu itakuwa kubwa. So Kiingereza sio vibaya kukitumia, ni vizuri kwa business kwa sababu ndio lugha ya dunia. But mimi naamini hiyo swali kama niuza Shade la muziki wa Bongo Flava au muziki wa Kiswahili wa East Africa umenisaidia vipi? Umefungua maisha yangu, umebadilisha maisha yangu, na sio tu kwamba eti nimeacha, na ndio kama nimeanza.